Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Kwa kweli ni masikitiko ndani ya Mombasa yale ambayo mheshimiwa gavana ambayo anataka kuyafanya kwa ajili ya wananchi waliompigia kura. Nisikizeni kwa makini. Na alipata mwekezaji huyu na vijana wetu ambao watapata ajira katika Mombasa. Sasa badala wao ma MCA waboreshe huu mradi, wananchi wao wapate kazi, wao wanaanza kutaka kumwimpeach Waziri Kibibi. Sasa hao ma MCA kweli ni njaa. Yale anayosema Ustadhi Mazinge kweli ma MCA ni njaa, ni kweli ma MCA wa Mombasa County ni njaa. Hata kuna baadhi yao ukiwafuata na kwambia hiki kiti alikinunua. Sasa huoni kama sasa ukweli watokezea? Kwa hivyo ma MCA semeni nazo njaa zenu. Nyinyi ilikuwa hamna kazi, sisi tukawapatia kazi wananchi ili mtufanyie kazi na nyinyi mpate riziki yenu. Na mimi ujumbe huu nautuma kwa Mheshimiwa Harub Khatri, miaka 10 haya masala ambayo gavana anataka kuyafanya hatujayaona. Na wewe ulikuwa spika wa Mombasa County hukuboresha kwa sababu wewe ndio mtetezi wa wananchi spika, lakini leo wewe wahujumu wananchi wasipate kazi, wakufate wewe, hawana basari hawana nini, wakufate wewe, ma MCA wakufate wewe, basi wewe ndio gavana. Na kuna hatari kubwa bwana spika, kama utataka ugavana, huenda hata sehemu ya Likoni usipate kura, sehemu nyingi usipate kura. Lazima upime hii siasa inavyokwenda, mheshimiwa spika, sio tuje uhujumu tu vijana wanakula mikokaa, vijana unga, haya huyaoni spika. Wewe ni kusabotage. Haiye ndivyo boss, angalia manufaa mwananchi atapata nini. Hapo ndo pana ukweli. Ukiangalia mali kuna pana manufaa kwa wananchi, wananchi sisi tutawako na wewe. Lakini leo wewe wahitaji vijana wakae vibarazani. Haiya ndivyo. Ma MCAs Mombasa County, semeni nayo njaa yenu, kwa sababu haiwezekani 17 billion na 11. Sasa nyinyi mwapata pesa ngapi kwa serikali kuu? Bilioni 11 ukitoa 8 bado ngapi? Sasa akili zenu hamkusoma nyinyi ma MCA mabumbumbu Mombasa County. Kwa hiyo hivi ni vichekesho, nimewaambia hivi ni vichekesho kwa ma MCAs wa Mombasa County. Haiwezekani. Oh, wengine wanasema oh, gavana ataka kuramba arambe nini? Gavana ataka kuboresha Mombasa iwe safi na vijana wapate ajira. Watapata udereva katika vitukutuku, watapata udereva kwenye malori, watapata kazi kwa kila sub county. Wafureza kwa gavana amecheza dori kiasi gani? Kikubwa sana. Lakini leo ma MCA hawa wa njaa, ma MCA njaa, mimi nitawaita ma MCA njaa. Kwa hivyo Mheshimiwa Kibibi, Waziri Kibibi hana makosa kwa sababu tenda hutolewa Nairobi. Hii ni mkataba baina wao na mwekezaji. Wewe Mheshimiwa Harub Khatri, wakati mmetoa matrakta na former governor kwa Mombasa Cement akizoa taka, mbona tulizungumza sisi, mbona kwa utujibu wewe? Kwa hiyo mfano uko wazi, nyinyi mlitoa tenda kwa Mombasa Cement akizoa taka Mombasa County. Wewe Harub Khatri kwa speaker, ilikuwa ndapi ile tenda? Lakini hii hakutaka hata peni gavana, mwekezaji na kaunti itafaidika. Leo nyinyi mwataka pesa, gavana hana pesa. Ma MCAs wa Mombasa County, wacheni njaa yenu, wacheni njaa ma MCAs Mombasa County, wengi hamtarudi. Kitu chengine niko MCA wa Junda bwana Kai. Kai mimi huambia ndugu zanguni, wale waliokufa na UDA ndio watu maskini, na viongozi wa UDA roho zao hazijatosheka, hususan Hassan Sarai. Leo kama MCA Kai, huyu ni mtu wako ambaye yuko hospitali mpaka mfariki. Mama huyu humjali. Nani atakufanya kampeni wewe Kai? Ndio watu mimi jana juzi nilifika Junda na jana kwamba Kai ni one term. Sasa tuje kwa SG wa UDA Hassan Sarai, huyu mama alifanya kampeni kama vile mimi. Leo mama mfanya kampeni mpaka Mungu amemchukua. Hassan Sarai yuko wapi? Ndio nikamwambia Hassan Sarai hataki kiti, ni stage show.
Hassan Sarai hataki kiti cha ugavana, ni stage show. Broka wa kisiasa. Hassan Sarai ni broka wa kisiasa. Sasa kama mama alikuwa ni mgonjwa, hamkumjua, mfariki, hamumjui, achangiwa, na alikuwa ni mfuasi sugu wa UDA ndani ya Junda. Sylvester Kai anajua. Ndio nikawaambia UDA hakuna. Hassan Sarai ni broka wa kisiasa. Sylvester Kai broka wa kisiasa. Sasa tuambie nini ndugu zangu, kama UDA hakuna, hakuna. Wao wenyewe njaa MCA kina Kai. Hassan Sarai hajatosheka nafsi yake, atakupatia wewe. Kama kweli kingekuwa kwa Hassan Sarai ni mkweli, angalimpigania umama akatoka imaiti yake. Mimi nakuomba Mheshimiwa Gavana, Mheshimiwa Abdul Swamad, huyu mama mtoe, ni Muislamu, enda akastiriwe ndani ya Junda. Hapo nitakuamini Mheshimiwa Abdul Swamad, umecheza kama wewe. Na ujumbe huu mfikie waziri yoyote wa Mombasa County, Amado, Waziri Osmani, Kibibi, Mbwarale, Evans, nyote mkipata ujumbe huu mumpatie Mheshimiwa Gavana huyu mama atolewe mochari, enda astiriwe. Mheshimiwa Gavana, achana na Sarai broka kisiasa. Kitu chengine tunashangaa na serikali kuu, Mheshimiwa Murkomen, haya masala ya madawa yaliyopatikana ndani ya Mombasa. Huwezi kuchukua mzigo Nairobi tume Mombasa, mwenye mzigo hajulikani. Mheshimiwa Murkomen, ingekuwa sasa umejiuzulu, kwa sababu haiwezekani mzigo mpaka leo haujulikani mwenyewe ni nani. Mwawasumbua wale wenye meli, mwenye meli ambaye mzigo peleka Mombasa. Sasa vipi hamumjui mwenye mzigo kama nyinyi, ama nyinyi hamhusiki tu kwa madawa? Hii meli kwa kuonekana haiji hapa Mombasa, hamuna document. Kwa hivyo Mheshimiwa Murkomen, acheni kusumbua wenye meli. Twataka mwenye haya madawa ni nani, mtuambie kama serikali. Si mna intelligence nyinyi? Sasa mtuambie muhusika mkuu ni nani haya madawa, Murkomen. Na kama Murkomen hamujui madawa ni ya nani, wacheni waende, sio mwasumbue wenye meli. Kwa hiyo haiwezekani mwenye meli alete mzigo hapa. Mizigo mingapi mwaletewa hapa? Ndege zingine zabeba unga, mwawashika watu na unga, mbona ndege hamzuii? Kwa hiyo kuweni wa kweli Murkomen. Mheshimiwa Murkomen, kuwa mkweli, tunataka kujua haya madawa ni ya nani. Ndio Wakenya wanatatizika na hapo. Si tuliwaambia mikoka ni dragi, si mwana yaja mikoka. Lakini madawa haya muyamazui, hati hamujui mwenye madawa ni nani. Murkomen resign. Haya masala Mheshimiwa Riggy G aliyazungumza kwa undani sana, watu wakamkejeli. Sasa tumeyaona wazi. Kwa hiyo ndugu zanguni, Mheshimiwa Murkomen, kunahitajika pakubwa tujue muhusika mkuu wa haya madawa yaenda kwa nani. Msituletee hizi zenu ni sinema za Kihindi, Mheshimiwa Murkomen. Hizi ni sinema za kina Amitabh Bachchan, Murkomen. Msituonyeshe sisi sasa hakuna wajinga Kenya. Yale alikuwa akizungumza Rais William Ruto, hakuna wajinga, hatuna ujinga. Kwa hiyo sisi kunahitajika pakubwa mtuambie muhusika mkuu wa haya madawa ya kulevya yaliyopatikana Mombasa ni ya nani? Shukran sana ndugu zanguni.